Kufa kwa sababu hawa Watusi wa Nyarwanda wako wanatafuta uraia kwa kinguvu. Mobutu aliwapa uraia. Mobutu Sese Seko baada ya kushawishiwa na Watusi ambao walikuwa Wabisengimana na wengine walikuwa pale, akawapa kabisa uraia na wakasema wako Wazairwa. Na baada ya hapo wakaona sasa tabia Rais Felix, Rais hati Mobutu Sese Seko alipoona hiyo tabia yao, akakokota tena uraia akaurudisha kwa Wazairwa. Unaona, na ni hapo shida ilianza. Na Rais Felix Tshisekedi naye amefungua macho, alisema hivyo vita ni vita vya wavuvi, wafugaji na walimaji. Baada ya kutambua tabia ya hawa watu akawageuka, hata kama alisema Banyamulenge bazali Bakongole, alikuwa hajajua Kilindini. Baada ya yeye kuona Kilindini leo hawezi tena tamka kama ni Wakongole, na akisema hivyo akisema ni politiki ya, kwa sababu wasimuona na bagua, lakini malengo ya Rais Felix Tshisekedi iko wazi. Hawa watu ni wageni, na kama watabaki Mkongo wanapewa uraia, si kama wao ni Wakongomani d'origine, non, sont des Rwandais na wanaongea Kinyarwanda. Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, uchambuzi wetu wa leo tulipenda kuwaonyesha ya kwamba tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi. Sababu gani? Kuko vitu ine ambavyo tutavizungumzia kwa ufupi. Kitu cha kwanza ni yeye anakuja amesimama kwa kututafutia sisi kugawa kati ya kondoo na mbuzi. Ni yeye anasema mkongomani ni sharti aheshimike. Nikwambie, ima siku iliyopita drone ya Wanyarwanda kubwa sana, kubwa ilifika pale Mikenge, ikapiga alafu ikaswata watu wengine, ikakuja sasa Point Zero ilizunguka pale, alafu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi akafunga hiyo drone pamoja na wajasusi wa Kongomani, wakafunga hiyo drone ikazunguka ikazunguka ikaja kujipiga chini, drone kubwa, na ilikuwa moja kubwa nchini Rwanda. Mungu anaendelea kuconfront hawa watu kwa yale yote waliokusudia baada ya damu ya maatia kukufa. Unajua ADF Nalu, ile ADF Nalu ni Waganda. Nchi tatu ambayo Watusi waliingia wapate kuvamia nchi tatu. Nchi ya kwanza ni Rwanda ambayo inaforme hapo juu. Nchi ya pili ni Uganda ambayo ilitumia wa ADF Nalu, na nchi ya tatu hawakutumwa, lakini ni Watusi Warundi ambao walikuja Kongo ili wapate kupindua madaraka ya Burundi, wanaitwa Waredi Tabara, na wote ni Watusi, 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 Watusi. Kwa nini? Kwa nini wao tu? Kwa nini wao tu? Kwa hiyo tunahamasisha Wakongomani wote mahali mnapotufata, tusimame sisi wote kama mtu mmoja kupinga hiyo vague ya Empire Hima, kuipinga kabisa kabisa. Ukienda upande wa Ituri ni Wahema, ni wao Watusi toujours, mahali kwenye wako ni vita, ni mauaji tu. Watome Lubanga, wale Watoma Lubanga tu. Leo armement yenye Thomas Lubanga alikuwa nayo yote walishaigundua, waliitoa. Leo hawana tena nguvu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mjue ya kwamba Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine anatupatia heshima na kuonyesha siri ambazo waliomtangulia walitega Kongo. Walitega Kongo katika hali ya katiba. Alafu rais alipokuja akaotoa hiyo siri, akasema hatuwezi kuishi na hii katiba ambayo inauzisha Kongo, hiyo katiba ambayo inapatia wageni kutawala. Alisema hakutakuwa mgeni kwenye jeshi la Kongo, alikataa. Hakutakuwa mixage, sababu wao walikuwa na wanapofanya vita watajua tu watachangwa. Anasema hakutakuwa mixage na hakutakuwa mgeni. Angalao leo walioachwa na Joseph Kabila, wa jemadari, wa kanali, na wengine wa meja wako hapo, na wao wanatafutaka tu fasi ya renseignement. Ukisikia ofisi ya Rwanda, poste ya kwanza wanatafutaka ni renseignement. Basi wandugu wasikilizaji, tunaweleza kwamba tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine tukitetea nchi yetu. Ya tatu.